Hajapewa kiwanja chake kukiendeleza mwaka 2007. Ana hati, analipa kodi mpaka mwaka huu. Lakini kuna watu wana maslahi napo. Yule mtu anaambiwa tu ngoja tunafuatilia, halafu bili anapelekewa analipa. 2007 mpaka leo miaka 10 na ngapi? 17. Hafanyi maendelezo katikati ya mji. Kila mkuu wa mkoa akija akitikisa kidogo anapewa majibu. Mimi nikaletewa kablasha la ule mwananchi simjui, nikasoma, ameweka hati, ameweka kila kitu na aliyolipia, wamempa wenyewe control number, au unaambia huna kiwanja. Basi baadaye nikaomba naomba mfanye uchambuzi wa hili tatizo la mwananchi, halafu mnishauri ipasavyo. Wakakaa hapa, tunamdanganyaje mkuu wa mkoa? Kwanza kwa sababu hawezi kuja, kiwanja hiki hakipo. Kiwanja hakipo. La pili, kiwanja kimepitiwa na mto Milongo. La tatu, miundombinu ya maji ya MWAWASA imepita hapa. Basi tulienda wewe. Tulienda wewe. Tulienda wewe. Nikasoma lakini nikajiongeza, nikatuma watu wanifanyie kazi. Kwa hiyo siku ile tukakaa hapa, nikamwambia hebu leteni. Basi nikapokea, nikamwambia taarifa nzuri. Sasa naomba twendeni pale. Tukafika. Haya, kiwanja chenyewe kiko wapi? Kaambia Levi, simama hapo kwenye kona. Wewe simama pale. Mpima simama hapa na mimi nasimama hapa. Kiwanja ndo hiki. Nionyeshe mto Milongo. Alishika kichwa akaenda barabarani akageuka, nionyeshe sasa mto Milongo katika hiki kiwanja. Haya, nionyeshe sasa miundombinu ya maji iliyopita katika hiki kiwanja. Tulikuwa na askari. Yaani inakera. Huyu bwana alikuwa na kaimu. Siku hiyo akabidi aandike barua. Kiwanja namba 1 Nyerere, mmiliki ni huyu, ana haki zote, ana dokumenti zote. Miaka 17. Huyo mwananchi ataipenda serikali hii? Tuulizane ukweli. Kwa hiyo tunaposema wakati mwingine watendaji, hasa idara ya ardhi, ni sehemu ya matatizo. Kwa hiyo hili mimi halitokuja kulitoka katika akili yangu. Kwa hiyo yule mwananchi kapata haki yake miaka 17. Kiwanja chenyewe maana yake kiko sehemu nyeti. Maana yake baada ya matatizo ya Gasore kile kilikuwa ndio target sasa. Kwa hiyo kusikiliza kero za wananchi ni muhimu sana. Na wakuu wa wilaya msikubali. Kuna mengine mtauziwa, naambia hili liko hivi. Kwa hiyo kapitieni ile kablasha vizuri, mjiridhishe. Na barua zote watakazowajibu mpate kopi kila mwananchi katika lile kablasha.
Na kwa maana hiyo natangaza awamu nyingine ya kuja kusikiliza kero za wananchi, na safari hii sio wilaya kwa wilaya, ni jimbo kwa jimbo.